Shika. Unajua siamini. Siamini kabisa kama ninaenda kuolewa. Unajua watu wengi hata marafiki zangu walikuwa wakiniambia kwamba mimi sitaolewa. Lakini sasa nataka siku ya harusi yetu. Nataka tuwashangaze sana. Hivi nataka tufanye kitu kikubwa ambacho hakijai kutokea.
Adela, mimi mwenyewe pia nilikuwa sina mpango wa kuoa, lakini first time kukutana na wewe, wazo la kuoa likaja. Kwa hiyo usijali sana kuhusu hilo. Hapa ndoa imepita mama.
Nakupenda sana.
Ndio mnapigaga tubusu hivyo, mwisho wa siku mnasaliti. Adela, usije kunisaliti, maana nimewekeza maisha yangu kwako. Sasa
Babe, atakuwa nani tena huko?
Aha, nitaka kusahau. Ujue shemeji yako alinipigia simu kabla wewe haujaja. Aliniambia kwamba leo anarudi na cha kwanza atapitia hapa nyumbani kwangu. Kwa hiyo huyu atakuwa shemeji yako.
Basi kama atakuwa shemeji yangu nitafurahi sana. Maana ni muda mrefu sijamuona.
Bwana, hebu tusipoteze muda. Kamfungulie.
My boyfriend, my boyfriend, my boyfriend.
Vipi kwani? Mnajuana?
Ndio maana nashangaa kumkuta hapa. Kuna kitu gani kinaendelea hapa?
Mobi, labda usichokijua, huyu ni mke wangu, tena mke wangu wa ndoa. Kwa hiyo nakuomba kaa mbali naye.
Adela, hiki ninachokisikia ni cha kweli?
Ninakuchukulia
Au labda nipo kwenye ndoto niamke? Imekuwaje umeolewa na kaka yangu hali ya kuwa sisi ni wapenzi?
Ni kweli Mobi, nimeolewa, lakini sikujua kama ni kaka yako. Naomba nisamehe sana Mobi. Hata hivyo haikuwa kwa ridhaa yangu, kwani unakumbuka ile siku tulivyoagana pale stendi?
Mwili wangu tu ndio utakuwa mbali na wewe Adela, ila nitakuwa na wewe kihisia na mapenzi. Naondoka, ila moyo wangu nakuachia Adela. Nakupenda sana.
Mobi, hata mimi moyo wangu nakuachia wewe. Nashindwa jinsi gani niseme, lakini nina imani macho yangu yanatosha kuzungumza jinsi gani ninavyojisikia. Mobi, nakupenda sana. Nitakusubiri mpaka utakaporudi.
Adela, ubaki salama. Acha mimi niwahi.
Safari njema mpenzi wangu. Ufike salama. Nakupenda.
Adela, lakini si tumeshagana tayari. Kama chakula kipo, utajitahidi kutumia visamvu, alafu baadaye nitarudi, tutaendelea na maisha.
Sio hivyo mami, nakuomba usije ukanisaliti, usije ukanisahau.
Adela, nakuahidi siwezi kukusaliti na nakuhakikishia nikirudi tu na kuoa.
Kweli?
Kweli.
Vipi mjomba? Mbona unaongea sana, mnaagana sana? Au mimi niondoke?
Basi tuondoke.
My boyfriend. My boyfriend. My boyfriend.
Mimi na wewe tulishakaa muda mrefu sana kwenye mahusiano na ni mwaka wa pili sasa. Kwa nini tusioane? Kalunde mpenzi wangu, tambua nakupenda sana. Kwa sasa sihitaji kuoa mwanamke mwingine. Please my dear, naomba nielewe.
Shika. Sihitaji ndoa.
Nikutakie siku njema na ndoa njema pia.
Unanikagua kwa macho yako tu.
Vipi kaka? Nakupigia simu upokei. Kuna shida au simu umeshauza tayari?
Simu yangu nimeiweka busy, maana sihitaji vurugu ya watu. Vipi? Ulikotoka ni kwema?
Kijana una taabu sana wewe. Okay. Anyway. Kaka mimi nimekuja hapa nina shida. Ndio maana nilikupigia simu siku nzima sikupata. Nikaamua bora nije kwako tu ili niweze kujua hatima yake ni nini. Utaweza kunisaidia ama la?
Ni shida gani hiyo kaka?
Subiri. Anasumbuliwa na maradhi ya moyo. Tulijaribu kumpa dawa mbalimbali, labda pengine huenda zingeweza kumsaidia, lakini ilishindikana kabisa. Na hivi tunavyoongea yuko hospitalini, ana hali mbaya sana Adela. Ila kaka, sisi tulikuwa na shida ya pesa tu, ndio maana nikaamua nije kwako ili niweze kupata msaada.
Ile kauli ya kwamba Mungu hakupi unachotaka ila anakupa unachostahili, mimi naungana nayo. Tony, wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu, kwa hili mimi naungana nalo. Kwa hiyo mimi nitakupa msaada na wewe nahitaji unipe msaada.
Kiukweli nashukuru sana kaka. Asante sana, asante sana kaka. Ni kitu gani ambacho unataka kutoka kwangu? Kama kiko ndani ya uwezo wangu, basi niko lazi kwa gharama yoyote ile kukusaidia.
Nahitaji kumuoa huyu binti ili kuonesha mimi nina nia. Kama itahitajika aina yoyote ya pesa kwa ajili ya upasuaji, mimi nitagharamikia. Nahitaji msaada kwa hiyo.
Unahitaji kumuoa Adela? Na vipi kuhusu Karundi sasa? Ina maana hakufai tena?
Mimi kwa sasa nadhani sio muda mzuri wa kulijadili hili. Tutatafuta siku nikwambie yaliyotokea. Ila kwa sasa namhitaji Adela. Si kwa ajili ya kumchezea, bali namhitaji awe kama mke wangu.
Of course kila mmoja wetu anapata faraja baada ya kumuona Adela amepona maradhi ambayo yalikuwa akimsumbua kwa muda mrefu sana. Baada ya kumshukuru Mungu, shukrani zetu za dhati ziende kwa Bwana Chika kwa msaada mkubwa ambao ameufanya kwa Adela. I think nishia kufikishia ujumbe, na leo Nitampa nafasi Bwana Chika alizungumze hili jambo. Kila mmoja wetu akae amsikilize kwa makini pamoja na Adela mwenyewe hapo. Bwana Chika, karibu.
Salamu alaikum. Jambo la kwanza nashukuru kwa kutupokea, lakini lengo langu kuwepo hapa ni kuomba kutuma barua kwa Adela. Japo itakiwa nimtume mshenga, naomba mnisamee kwa hilo. Kipindi yuko hospitalini nishazungumza naye, lakini nitafurahi zaidi mkiweza kupitisha ombi langu. Nahitaji hiyo nafasi.
Ninakuchukulia.
Mama, samanini sana wazazi wangu, lakini mimi siko tayari kwa jambo hili. Mama, nilishamwambia, nilishampa majibu kuwa nina boyfriend wangu na nampenda. Huyo ndio mwanaume ambaye nilikula naye kiapo kuolewa naye. Kwa hivyo hakuna mtu yoyote ambaye atanishawishi mimi kuolewa na Chika. Naomba mniwie radhi wazazi wangu.
Wewe Adela, unasema una boyfriend wako. Huyo boyfriend wako alikuwa wapi muda wote? Utake usitake utaolewa na Chika, sawa? Umenielewa? Umenielewa na kuuliza? Sina kuuliza, umenielewa?
Nikirudi kijijini.
Sikuwa na namna Mobi. Kwa msaada ambao alinisaidia zidi yangu, ilinibidi tu niolewe. Na kingine, simu yako ilikuwa haipatikani muda mwingi, nilikuwa nakutafuta sana, nilikosa namna.
Hata mimi sikufahamu kama ni mpenzi wako. Naomba nisamee mdogo wangu Mobi.
Kaa kimya bro. Sijui ni padri, sijui ni shehe au mlifunga ndoa ya mkataba. Hii ndoa mimi sitambui. Hii ndoa kwangu mimi ni batili. Ninachojua Adela ni mpenzi wangu na kinachofuata ni ndoa tu, hakuna kingine.
Tulikutana kijijini, macho yako yalifanya niwe na siri. Nilikuaga nikasema nitaenda mjini, nitatafuta maisha yangu. Siku zikapita, wiki zikapita, miezi mitatu ikapita. Moyo wangu ulikuwa na shaka, lakini nilikuwa na matumaini. Nilienda mjini kazi, ndoto za kiume, nikapanga kila kitu, nikijitengenezea maisha yangu, lakini moyo wangu bado ulikuwa. Hey, my boyfriend, kwa nini hatukuwe na muda wa pamoja?